Duch. Mtu mkorofi jamani. Hello MS Miss Queen. Jamani Queen, habari yako? Vipi Zuchu? Zuchu kafanyaje jamani? Live yangu Zuchu kafata nini humu? Eh? Anza kuuza udi jamani. Ha! Jamani, nikianza kuuza udi kweli mtanunua? Kwa sababu mimi siwauzii vumbi, mimi nitawauzia udi original kabisa. Eh? Nitauzia he. Alafu anasema Esma, wewe na Hamisa mnaongea. Ya, tunaongea, hatuna tatizo, ila nyinyi ndo mnaleta hilo tatizo, binadamu ndo mnaleta matatizo nyie mafans. Lakini ila sijawahi kukutana naye mara kwa mara, tunakutana mara nyingi saluni, kwa sababu unajua sisi saluni zetu huwa tunaonana onana ndo hizo hizo. Kwa hiyo tukikutana tunapiga story kama kawaida washikaji. So sina tatizo naye, hana tatizo na mimi. We are good. Zuchu amzalie mtoto haraka jamani. Haya Priska, kiwigi chako kizuri nimekipenda jamani. Hiki sio kiwigi, hii ni nywele yangu jamani. Priska, acha umbea eh. Priska jamani, kuna watu wameniambia eti oh, hata hujapendeza tena. Hapa naenda hii staili mkizoea, naenda kukata tena, naziongeza hii hichi kidude cha hapa nakitoa. Eti jamani, semeni tu ukweli, msiwe wanafiki, eti kweli sijapendeza au nimependeza hii style? Yaani na raha sasa hivi nywele zangu nikiamka tu nazichukua tu nazichana chana, naviweka vibaby hair, navirudisha rudisha hapa hivi basi, yani sisikii joto, yani joto hali ilivyokuwa mbaya hivi jamani. Uzae katoto jamani, soon mwakani nitamzalia makonde mrefu. Shingo ehe, the spot plug jamani, TZ ananiambia shingo ndefu, shingo imekuwa nene. Najua mshikaji wangu nataka nirudi gym. Nimeenda gym yamenishinda ndugu zanguni. Eh? Lakini nitarudi gym, lakini kwa sasa hivi acha nile raha za makonde mrefu jamani. Bwana Rashid ananipa raha mpaka nanenepa. Priska, acha umbea. Jamani niko live lakini leo inaniuma siku hizi mabando yanaenda gym, lakini najiona hata naumia tu mavyuma yale nabeba, lakini na nani naumia.
Nyama hizo au kama vipi, kama akuongezee mwenzio vile, si unajua akiwa nne ndio utapungua kidogo, eh?
Mwenzangu kwa vipi? Yaani mwenzangu kwa vipi wewe?
Unataka uongezee nyumba ndogo.
Nyumba ndogo?
Nitamshawishi mimi, nitamwambia si unajua sisi dini yetu inaruhusu wake wanne.
Wapi? Angaa na mimi nimekuwa Faima. Baby wangu hawezi kuwa na mwanaume yoyote.
Ah.
Mwanamke yoyote. Na mimi nakuwa Faima. Baby wangu hawezi kuwa na mwanamke yoyote. Yaani niko mimi tu. Baadaye litakukuta jambo wewe unapiga tukio lako moja. Chi, unabaki unalia.
Unakuja kumkuta mtu anaonea kwa almuni kwanza.
Unashtukia tu Insta.
Insta mtu kwa almuni kwanza.
Unasikia Mange katupa ta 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 ta.
Eh,
Alafu Mange alivyokuwa nipendi mimi jamani. Sijui nimemfanya nini yule shangazi yangu, sijui dada yangu, sijui ndo mdogo wangu. Hivi mimi na Mange nani mkubwa?
Mangi mdogo. Nahisi mtakuwa mmepishana kama sio kidogo tu.
Kidogo eh. Ah, we Mange mkubwa we.
Ah, Mangi mkuu.
Insta sijaijua vizuri.
Ni kweli, ni kweli.
Kweli Mange mkubwa.
Sema tu kanyimwa mweli.
Ila unajua nikwambie kitu, mtu ukishazoea, ukishamuona mtu ana madhaifu yake, unamwacha tu na madhaifu yake.
Eh.
Huwezi ukaamini mimi hata siponiandika naona jamani, mbona niandiki?
Mbona kuandiki? Mbona simsikii? Eh?
Yaani unajua kuna muda unapenda kwa sababu unajua vile kama kionjo inakuwa kama nyimbo.
Ehe. Kama
Unajua nyimbo wanapoweka chorus inakuwa kionjo.
eh,
Kwa hiyo akiweka vile inakuwa kama chorus, unaona raha, unaona kumbe ananikumbuka dada yangu siku moja moja.
ni kweli. Anachafua kwa mtandaoni.
Ya, unajua ukishakuwa mtu unajulikana. Hii haikwepeki. Kuna kipindi mimi nilikuwa najifanyaga yani Kwamba mi sitaki mambo hayo, nimebadilika.
Ni kweli.
Lakini nikaona watu wanazidi kunifuata, nikaona, kumbe hata ukibadilika ni vile vile tu, bora ukae vile vile tu.
Ndio ni vile vile. Yanavyoenda maji na hiyo inabidi uyapate hivyo. Mfereji huko maji yana njia anachagua.
Yani kuna kipindi mimi nilikuwa sipendi ile tabia. Nikanasema yani kwa nini watu wananiattack, kwa nini hivi vile? Hebu nijibadilishe niwe tu mstaarabu fulani, yani sitaki hayo mambo. Nikajikuta nimekuwa mstaarabu, lakini naona vitu vinanifuata. Kwa hiyo nikasema havikwepeki.
Haina haja. Inabidi niende nao hivyo hivyo walimwengu wanavyotaka.
Ya, kwa hiyo mimi nampenda tu dada yangu, yani sina tatizo naye, yani nampenda sana, yani nampenda, yani mshikaji.
Na ndo alivyo.
Na sijawahi kumchukia kwa sababu najua kila mtu na madhaifu yake. Kwa hiyo hayo ni madhaifu yake.
Ni kweli.
Kwa hiyo siwezi kumchukia nikasema eti oh, sio ni nini.
Na asilani huwezi kumbadilisha tabia mtu.
Huwezi kumbadilisha.
Huwezi kumbadilisha.
Kwanza ngoja nikwambie kitu, mtu kashakufanyia vitu vibaya ukaanza ukaenda ukamchamba, ukamtukana, ukafanyaje, ukafanyaje.
Sio kama atabadilika.
Ndio kwanza anaendelea.
Ndo kwanza anaendelea.
Kwa mtu kama hivyo unamuacha tu. Unamuacha anajistarehesha. Aya, kuna mtu ananiambia what happening between you and Hamisa? Mko poa? Huyu atakuwa mtu wa Kenya. Yes, mimi na Hamisa tuko poa kabisa kabisa kabisa, hatuna matatizo. Mimi sina matatizo na Hamisa, na Hamisa hana matatizo na mimi. Yani hatuna matatizo kabisa, tuko fresh kabisa. Na tukionana tunasalimiana, tunapiga story, tunapiga umbea kama kawaida. Kwa mimi sina tatizo na mtu. Nimeambia umenyoa umependeza. Sasa si mnaona kila siku nywele kubana bana, sijui nini nini. Jamani, sema ukweli, nimependeza sijapendeza?
Umependeza.
Jamani nimependeza, nimeambiwa. Au jamani nyinyi mnavyoona sijapendeza. Sasa utaona kuna watu wengine wana roho. Au style niibadilishe kidogo niweke style nyingine. Jamani hichi sio kiwigi, hizi ni nywele zangu mwenyewe.
Hawajui kama ni waambie ni unywele huo. Mambo ya saluni hayo.
Nakuja nao dukani, njoo ndugu yangu ununue vitu vya 100,000. Vyuma vimekaza. Kwa hiyo ndugu zangu naombeni mje, dadangu nielekeze nije kukuungisha vitambaa. Duka letu liko Sinza Afrika sana. Ukifika hapo, jamani mimi nani yenu inaitwa Velvet Lounge.
Vibe Lounge ama Velvet Night Club.
Velvet Night Club wana Velvet Lounge na watangazia mtalipa.
Wana Vibe Lounge.
Meneja naomba kaniletee juice sasa hivi. Naomba niletee juice sasa hivi. Mimi nawatangazia baa yenu.
Waambie kwetu nyama ni
Alafu naomba niwaambieni kitu. Sasa naomba nitoe kelele zangu za Instagram. Nahisi hata bosi wao atasikia. Alafu naomba niwaambieni kitu. Hivi umeme ukikatika, hilo nyie mmetengeneza gorofa kubwa, klabu kubwa, mmeshindwa kununua generator kweli?
Sema kwanza tumetengeneza klabu kubwa ambayo Tanzania